Habari za muda huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka Kizimkazi Social Online TV. Ni wako yule yule tena anayekuletea vipindi hivi moja kwa moja, Abdul Latif Chogo Ramadhani. Mpenzi mtazamaji, tukiwa na Sopao Association ama ukipenda utasema jumuiya ya wasaidizi wa sheria wilaya ya Kusini. Tunaendelea kukusogelea karibu wewe mwananchi ili kuwa pamoja katika kupinga uzalilishaji katika zama zetu za leo. Mpenzi mtazamaji, ungana nami mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau nyuma ya kamera ndugu Juma Heri mzee.
Wilaya ya Kusini. SOPAU ni jumuiya isiyo ya kiserikali ambayo inafanya kazi zake katika wilaya ya Kusini Unguja. Jumuiya hii imeanzishwa mwaka 2016 na kusajiliwa rasmi ni mwaka 2017 kwa sheria namba 6 ya mwaka 1995 Society Act, ikiwa na namba ya usajili L2679. Jumuiya hii imeanzishwa na wasaidizi wa sheria ambao walipatiwa mafunzo ya msaada wa kisheria ambao wanatokea katika sheria tofauti za wilaya ya Kusini. Kwa hiyo tuko takriban kwa sasa wasaidizi wa sheria 22 ndani ya wilaya ya Kusini. Kuna baadhi ya maeneo tu hawapo hawa wasaidizi wa sheria kutokana na ukosefu, tulishindwa kuwapata kwa namna moja au nyingine. Kwanza, kutoa msaada wa haraka. Msaada wa haraka, sisi ikiwa tuko timu moja, tunaweza kumsaidia kwa haraka yule ambaye mwathirika na ajisikie kuwa yuko huru na kuweza kupata haki zake au stahiki zake kwa wakati ulio bora zaidi kwa jamii, niwe kwa jamii na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo hapa kutoa msaada wa haraka, sisi tukiungana pamoja, akitufikia yule mtu tunaweza kutoa mashirikiano na tunaweza kumsaidia kwa haraka. Kwa hiyo lengo hilo lipo. Na jengine, kuondosha au kupunguza kabisa matendo na vitendo viovu katika jamii. Timu hii ambayo tuliokuwepo hapa, nia na madhumuni tuweze kuondosha au kupunguza. Vipi tutapunguza? Tukiona dalili za viashiria tuweze kukemea, au tukimkuta yule mwathirika tuweze kumpa msaada wa hali ya juu, na weze wale wengine ambao wana nia ya kufanya yale matendo waogope, waone nikifanya hili kuna timu kule itanishika. Kwa hiyo aweze kuachana na yale na akashughulikia mambo mengine, na hapa tutafanikiwa kuiokoa jamii yetu kwa ujumla. Vile vile kuongeza ukaribu katika utendaji. Kuongeza ukaribu hapa ina maana nikishamfika yeye anajua tu akishakwenda polisi ndio ashakwenda, hajui kwingine ende. Ina maana ukubwa wa ufuatiliaji. Akisha imefika yule mwathirika anaweza kuwa ende wapi? Ende kwa msaidizi wa sheria, ende kwa mratibu. Lakini mratibu msaidizi wa sheria ashampa ushauri, shauri lako hili nenda kituo cha polisi. Anafika kule polisi anapokelewa vizuri, haonekani kwamba nilishamfika hilo basi. Kwa hiyo na shauri lako anakuwa maelekezo, nenda wapi, akifika dawati na yeye anapokelewa vizuri, anajisikia yuko huru kama mtu mwingine. Kwa hiyo zile ukubwa ule wa utendaji utakuwa uko vizuri, mashirikiano yatakuwa mazuri, na yule mwathirika atakuwa atajisikia yuko vizuri kwa shauri lake linaendelea vizuri kama anavyotarajia mwenyewe. Kwa hiyo hatovunjika moyo, atatoa ushirikiano wa hali ya juu ili kufanikisha shauri lake kwenda vizuri. Vile vile kuhamasisha na kuhamasika kwa jamii. Jamii tuna sisi hapa timu hii tunatakiwa tuhamasishe jamii kwa kufanya nini? Kutoa elimu. Na kushatoa elimu, na maana kisha tuona utendaji wetu wa kweli tunafanya kwa timu, tunashirikiana, tunamsaidia ipasavyo yule ambaye amekutwa na hili tatizo. Kwa hiyo na wale jamii inaweza kuhamasika, na wakimkuta yule anaweza kumuongoza wapi aende ili aweze kupata haki zake kwa uzuri. Kwa hiyo hapa tuweze kuhamasisha. Leo tumekutana, tunakumbushana ili tuweze kuitoa elimu hii juu ya vitendo hivi vya udhalilishaji kwa jamii, ili na wao wahamasike, waweze kutoa msaada, wasio ndio miongoni wa kufanya haya mambo.
Harakati ambao watatokea katika shehia mbalimbali, lakini pia tuwe na viongozi watano ambao tutakuwa tutashirikiana nao. Kwa nao viongozi watano vizuri wawe wale watu ambao tunahisi hawa moja kwa moja yanawagusa masuala haya ya udhalilishaji, ambao tunaweza tukapata msaada kwa haraka. Na tulijaribu kuzitizama hizi taasisi na mashirikiano ya wenzetu kutoka kule darani pamoja na wafadhili wetu wa UNDP, tukahisi hawa ni watu ambao moja kwa moja wanaguswa na tunaweza kupata msaada wa haraka. Ila tukamwangalia kwanza tatizo lolote linapotokea, maana lazima linaanza kwa jamii upande wa sheha. Itaidi sheha maana yake tunaweza tukamwita tukaongea naye na yeye tukamjumuisha, ili kukitokea kikwazo chochote kwa sheha, maana yake yumo kwenye timu yetu, yeye anaweza kutusaidia, sheha fulani tusaidie, hata namba zake au vipi tunaweza kupata, au kujua utaratibu wa sheha vipi wanavyoanza kuziripoti zile kesi au wanavyoanza kuzifuatilia tayari. Au saa nyingine kuna swala tunaweza kusema msaada wa haraka, kama kuna tukio tushaliona si kitendo cha uzalishaji, lakini kitapelekea kitendo cha uzalishaji, lazima katika sehemu ile tupate nini mashirikiano ya sheha, ndipo tutaenda kumfuata. Lakini wa pili tukasema wanaofanywa vitendo hivi sana ni watoto ambao chini ya umri wa miaka 18, lakini wengi wao wanakuwa katika taaluma za skuli au chuoni. Na taaluma za skuli au chuoni manake hizi zipo ndani ya afisa elimu wilaya, atashughulikia chuoni na yani madrasa pamoja na maskulini. Tukasema na huyu naye tumvute tumjumuishe kwenye hii timu. Lakini tukasema baada ya kutokea hili tukio, maana yake tunaweza tukaambua hili tukio limerekodiwa wapi, polisi au lishapelekwa polisi. Ule mtu anaweza kutuambia mimi kesi yangu ipo polisi, sijapewa majibu yoyote. Haipo polisi, kila siku nikienda. Sasa tukasema hapa vizuri, na hapa tupate afisa kutoka jeshi la polisi ambaye mkubwa, ambaye anashughulikia katika haya masuala yote. Tukimchukua askari kutoka Kizimkazi, manake kesi ikirekodiwa paje tutakuwa hatuna uwezo nayo. Ikirekodiwa Jambiani kwa tunahitaji tumpate kiongozi ambaye anahusiana na haya matukio katika wilaya yetu ya Kusini, naye tukapelekea barua kuomba, lakini inawezekana majukumu ya wizara nyingine yametokea kwa ajili ya ikafanya hivyo. Lakini pia baada hapo tukamwangalia afisa ustawi ambaye anahusiana na haya masuala, tukasema yeye na yeye anatakiwa afanye tathmini ya mtoto, na yeye tukamwangalia tukamwekea barua ili kuangalia. Hawa ni watu ambao tutajumuisha, na malengo ya hapa maana yake itakuweko akisha likitokea tatizo, maana yake tunapate mawasiliano moja kwa moja, ushirikiano, kwa sababu mwanzoni wakati tunaanzisha hii jumuiya, wakati wa awali kabisa, nakumbuka hata wakati tunafanya afisa elimu anakumbuka wakati tuna kamati yetu ya kupinga udhalilishaji wilaya ya Kusini, tukafanya pale katika kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, tunaitwa pale tunakaa pamoja. Lakini pia ilikuwa ikitokea tatizo anahisi hili kwamba apatikane msaidizi wa sheria kwenye kulitatua, maana yake ilikuwa kunapokea simu moja kwa moja kutoka kwa kina Zakaria pale, ninaenda tunakaa na yule muhanga, tunahakikisha tunalitatua. Maana yake tunarudi vile vile tarehe au nyingine hili moja kwa moja apatikane afisa elimu atupe information, atusaidie tukae na huyu mtoto katika kulitatua. Maana tutakuwa tunatizama ile tatizo kubwa wake na katika ile timu yetu vipi mtu gani wa kushirikiana naye, ili tukienda sio tutampigia afisa fulani tu kwa ajili ya kushirikiana, sio mbona hujaja kujisajili wewe, mbona sikujui utambulisho wako uko wapi, umejisajili wapi, nani? Sasa maana yake ile tunaondosha ile ukubwa wa utatuzi au ufuatiliaji au upatikanaji wa suluhishi wa yale matatizo. Maana yake tukasema bora tuunde hii timu ambayo mimi hata ikitokea tatizo limetokea skuli fulani, lakini yule mtoto ningetaka kupata taarifa zake au kupata ile ABC kwa mwalimu, basi afisa elimu nikimpigia au mtoto atapata ABC au atampa mwongozo kwamba taarifa hizo ni siri, lakini hatakiwi kuzitoa au jaribu kwenda fulani sehemu fulani sehemu fulani sehemu fulani, kuliko tukazichukua huku chini tunaweza tukapata upotoshaji au tukaanza kuripoti kitu ambacho sicho, na baadaye kikazua balaa, kikazua nini, mtafaruku mwingine, ikaja kuzua tatizo. Itabidi tumeona kuna umuhimu wa kuunda timu, na hii timu inatakiwa iwe endelevu. Maanake si timu ambayo itakuwa inafanya kazi baadaye, lakini itatakiwa iwe endelevu, yani timu katika kipindi hichi na kipindi kijacho. Kwa sababu na hii timu kama tulivyozungumza mwalimu wangu anasema wasaidizi wa sheria wengi wanakatisha kwa sababu ya maposho au kujitolea, na hii timu ndio vile tunasema kujitolea, kwa sababu haya tunayafanya kwa kidini tunapata thawabu, lakini baadaye kwa kijamii, maana tunafanya kazi ambazo zimo ndani ya jamii yetu kuisaidia jamii yetu. Kama ikitokea tatizo ndani ya shehia, wewe shehia unapomshirikisha mtu au afisa fulani katika kulitatua, maana yake umelifanya vizuri. Na kuna baadhi ya maswala tunajitahidi kutatua, lakini baadhi ya wakati tunakuta sisi kama wasaidizi wa sheria peke yake Au kama wewe ni afisa unakuwa ni vigumu kulitatua mpaka upate. Mwalimu wangu alipowasilisha alisema inajenga hamasa wa jamii, kwa sababu unavyotatua tatizo au unavyompa mtu mawazo au nasaha, akikuweko na afisa tofauti pale anahisi kumbe afisa fulani alikuweko, afisa fulani alikuweko, itabidi anahisi kumbe ile swala ule ushauri wake na uchukue au ni usahihi. Maana yake ajijenga kama imani kwamba nimesikilizwa tayari. Hata tena uko mbele ukimuongoza basi anakuwa anahisi nimesikilizwa na nani alikuweko na nani alikuweko, lakini wewe peke yako, kwa sababu kuna baadhi ya wakati wa sheria kwenye sheria yake ile yake mwenyewe kuna baadhi ya matatizo hawezi kuyatatua mpaka apatikane msaidizi wa sheria kutoka sehemu nyingine.
Lakini mimi nizungumzie tu kidogo kuhusiana na hii mada ambayo tulikuwa nayo, yani usuluhishi wa migogoro nje ya mahakama. Jamani, sisi wasaidizi wa sheria pamoja na watendaji ngazi ya shehia na wengine, tujue kwamba tuna jukumu kubwa sana la kuweka jamii yetu sawa. Na hii tunapoifanya kwa hali iliyokuwa nzuri au kwa takwa kabisa, tunaokoa mambo mengi. Unajua wale watu ambao wanajinyonga, watu ambao wanajidhulumu, ni watu ambao wamekosa, hawana la kufanya, na mtu anaona mimi bora nijimalize tu. Na haya sana sana yanatokezea hasa kwenye masuala ya ndoa na mali, kama hiyo migogoro ya ardhi, ndoa, mtu kadhulumiwa mali yake, anahisi mimi nimedhulumiwa hivi hivi, kwa maana hiyo mimi kwa bwana, mimi bora niondoke tu duniani. Lakini sisi kama tutajipanga vizuri na tutakuwa tunawasikiliza watu, nadhani haya masuala yatapungua, tena yatapungua sana. Mimi mwaka jana kulikuwa kuna mtu, na hiki kisa ni cha kweli jamani, sio hadithi. Yaani wazazi na mtoto ambaye mtoto ana ndoa wamesusiana. Baba na mama hawamtaki mtoto na mtoto hawataki wazee wake. Kila mmoja kavinjari kikweli kweli. Kwa maana hiyo mimi hakuna aliyeingia, lakini kwa vile niko katika jamii na ile fukuto naliona, kwa maana nikasema hata mimi hapa namuomba Mungu kulisuluhisha hili swala. Ndio tunakuja katika usuluhishi. Kwa maana hiyo nikamwomba kwanza Mwenyezi Mungu anjalie hili suluhisho niliweze. Na kwa sababu katika kitu kigumu hakuna kuliko kusuluhisha migogoro katika jamii, hasa watu wanapokuwa kila mmoja kavimba. Lakini kwa ufupi, baada ya mume mtu alipomwita mwanao yule alilia makelele sana, nikaambia lia mpaka umalize. Akalia. Watoto, mtoto alilia sana, akalia mpaka akamaliza. Amemaliza, alipomaliza nikamwambia mimi nataka nikupeleke kwa wazee wako. Wewe una mgogoro na mzee wako, hamzungumzi mwaka mzima, hampangi, hampangui, zaidi ya mwaka hivi sasa hivi. Kwa hivyo tukakubaliana, na kule kenda nikatoa taarifa kwamba kikao chetu tayari. Haya, tukifanyeni siku gani? Tukakubaliana siku pale baada ya swala magharibi, nkawachukua nkenda nkawachukua na wale wakaja, tukaja tukazungumza. Lakini mama mtu aliniambia mimi na maneno makali nitamwambia mwanangu, kaambia mwambie kadri utakavyoweza. Lakini na mtoto nilimwambia tunaenda kusuluhisha, na wewe ukubali kuja chini, kwa sababu wale ni wazazi wako. Wazazi wako watazungumza, wewe sikiliza, lakini sitaki uje utoe maneno tena yalokuwa sio. Nataka tukubaliane. Na baadaye nilifanikiwa. Na mpaka leo mtoto anakwenda kwa wazazi wake, na wazazi wake si haba, hata kama hawajafikia 100%, lakini visabi wako 80.
Kwa hiyo maana yake gatuwe ganaonani wao conflict resolution wa kuweza kwenda kuwatenda ya wao watu akabia wenda kala vya elimu wao kwa watu wavate elimu ya kugoma kusuluhisha mgogoro. Tunaweza kutafuta sana wao watu hatujawavata, lakini nije nande suluhisha uno mgogoro na mwenzangu sheha wala elimu sina. Sheha nganani elimu hiyo sina. Sheha kampiga simu, samahani, kuwa wapi? Nikamwambia nyiwa Mtegani. Saa 10 akaniambia njoo ofisi ni upesi, kuna tatizo tukatatue. So kuna bibi na bwana wanagomba, na bwana kamtupo bibi hana mkahuduma. Bwana bibi kamwacha apige uzani, bwana kawa makundu chipwani kigaeni kawa kazini, lakini hana mkahuduma. Sasa mimi nitaishije? Wewe kwa kuwa unanipa mchele tu tena mimi ndo nitaishi kwa mchele tu.
Kwa hiyo wala tukajaribu kutatua lile tatizo, tukafikia mpaka bibi bwana kupigwa ngumi barabara ya kikaoni, kapigwa kweli kweli. Sasa ule mama mwajitaja huko nyuma, wanaume tunadhalilishwa, wanaume tunadhalilishwa, ya tunasema kapigwa ngumi za kweli kweli yule baba pale. Kwa hiyo nasema muhimu sana tukwelimu suwe ambao tunajaribu kusuluhisha hiyo migogoro, lakini tunakukwa nani? Mna wajibu wa kutuka elimu nani? Ndio swala langu. Asante.
Na hizi taasisi na jumuiya za utoaji wa msaada wa kisheria nao pia huwa tuna programu maalumu pale za kutoa mafunzo yanahusiana na msaada wa kisheria. Na mara nyingi huwa tunatoa mafunzo tofauti ya kisheria kwa ajili ya kuweza kuwawezesha wao kuweza kufanya kazi zao. Kwa hiyo niseme tu idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria ambayo iko chini ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora ndiyo yenye jukumu la kutoa elimu hiyo. Kwa hiyo nimuombe tu mkurugenzi, ikiwa kuna haja sasa ya kupatiwa mafunzo hayo, ni yeye kuiandikia idara. Kwa hiyo idara itatoa muhusika kwa ajili ya kuweza kupatiwa mafunzo hayo. Sasa sijajua kama tutaanza na jumuiya au tutaanza na wanakamati, na kwa sababu kamati itakapoundwa maana yake pia kuna mafunzo ya kujengewa uwezo kwa kamati pia yatahitajika, ingawa tunajua kwamba ni mabingwa katika kutekeleza majukumu yenu, lakini kuna vitu kidogo pia lazima itabidi tuwekane sawa. Lakini pia kwa upande wa idara, mimi ningeomba kupendekeza mambo mawili katika kuundwa kwa hii kamati ili kuweza kupatikana kwa ufanisi. Jambo la kwanza ni kuingiza mwanakamati mwingine ambaye yeye atakuwa anahusika na masuala ya saikolojia, kwa sababu tumeona kwamba hawa wahanga wanaofanyiwa vitendo hivi vya udhalilishaji huwa wanapata msongo mkubwa wa mawazo, na sio wao tu wanaofanyiwa, lakini mpaka wale wanafamilia pia huwa wanapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo tukiwa na hawa wanasaikolojia katika kamati yetu itatusaidia sana kuweza kuwarejesha taratibu hawa wahanga waliofanyiwa vitendo hivi vya udhalilishaji. Lakini jengine ni kuhakikisha kwamba wanakamati tunateua kwa nafasi zao, lakini pia kwa majina. Kivipi? Unapomteua mtu kwa jina, maana yake kutakuwa kuna mwendelezo wa vikao, matukio, lakini na utekelezaji pia wa zile kazi tunazopeana katika kamati. Lakini unaposema tu kwamba atakuwepo pengine daktari, ufanisi wa hii kamati utakuwa haupatikani. Kwa maana kuwa leo ataletwa daktari fulani, kesho atakuja daktari fulani, na kesho atakuja daktari fulani. Tunajua kwamba kuna kuhama katika ofisi, Pengine atakuwa hayupo tena katika sehemu ile. Kutokuwepo tena katika sehemu ile, maanake hilo ni jambo jingine. Lakini ukimteua kwa jina lake, maanake sisi tunajua kwamba focal person wa masuala ya kitabibu ni fulani. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana katika kuhakikisha ufanisi unapatikana katika kamati hii. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ningependa kuyapendekeza kwa ajili ya kuweza kuleta ufanisi wa kamati hii. Kwa hiyo mwisho niwashukuru sana kwa ustahamilivu wenu, lakini pia kwa michango yenu mizuri. Nimejifunza vitu vingi hapa kwa upande wangu. Kwa hiyo naahidi pia nitarejesha mrejesho kwa mkurugenzi wangu, lakini tuna imani kwamba pia tutapata mwendelezo wa hii kamati ili na sisi iweze kutusaidia kuweza kupeleka taarifa, kwa sababu miongoni mwa majukumu yangu mimi kama mimi katika division yangu ni kuangalia hizi jumuiya za usaidizi wa sheria zinafanya kitu gani. Kwa hiyo maana yake mie kila baada ya miezi mitatu SOPAU pia nairipotia imefanya kitu gani. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mwendelezo wa hili pia nitafurahi sana, na tutaonekana kwamba kweli sasa hivi tumeamka na tunafanya kazi.
Mkurugenzi wa Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria. Tumekutana leo hapa nia na madhumuni kujengeana uwezo wasaidizi wa sheria na wadau mbalimbali wa kupinga vitendo vya udhalilishaji Na mada yetu kuu ni leo wa uanzishwaji wa timu ya kuondosha au kukemea vitendo vya ukatili kwa waathirika. Na sisi wasaidizi wa sheria ndani ya wilaya yetu tupo 22 na tunafanya kazi katika maeneo yote. Na leo hapa lengo la kukutana ni kuunda timu, kuongeza nguvu zaidi ili kumsukuma yule muhanga aweze kupata haki yake kwa urahisi na kwa msukumo zaidi bila ya usumbufu wowote. Na imani timu ambayo tulikutana nayo leo inaweza, na singeni juu ya mambo haya tutafanikiwa kwa asilimia kubwa ili kuondosha au kukemea kabisa vitendo hivi viovu vya udhalilishaji. Huu ni mpango ambao ni mwendelezo wa mafunzo yetu, na sasa tunasimama chini ya ufadhili wa UNDP. Lengo ni kuelimisha jamii, kuipa nguvu jamii, kuipa matumaini jamii, kukomboka na masuala haya ya vitendo vya udhalilishaji wilaya ya Kusini au duniani kote au kwa serikali nzima kwa ujumla.
Mtazamaji wa Kizimkazi Social Online TV, kwa machache umeweza kujionea ama umeweza kujipatia elimu jinsi gani utaweza kutatua changamoto zako jinsi zitakapokufika, lakini pia hautakiwi kukaa kimya, hautakiwi kulala na kesi nyumbani, unatakiwa kuwafata wasaidizi wa sheria kwa ajili ya kukusaidia ama kukutatulia tatizo lako. Hivyo basi unaweza kuchukua namba zao hizi hapo chini zinazopita hapo kwa ajili kuweza kuwasiliana nao moja kwa moja, na makao yao makuu ni Makunduchi, ofisi ya mkuu wa wilaya ya zamani. Hivyo basi endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Vile vile usisahau kusubscribe, like and share ili taarifa hizi ziweze kuenea kwa haraka zaidi. Bila kusahau, ni mtangazaji wako Abdulatif Chogo Ramadhani kutoka channel ya Kizimkazi Social Online TV, lakini pia nyuma ya kamera Juma Heri Mzee.